Sayakunu fi akhiri ummati nasun yuhadithunakum bima lam tasma'u antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum. Anasema Mtume hadithi alayhi salatu wassalam, zama zitakuja huko baadaye watakuwa watu katika umati wangu huyu umati Muhammad, hakuna umma mwingine utakuja baada ya umma. Kwa hiyo anasema itakuja mwisho wa umma huyu watu ambao watakwambieni yale ambayo hamkuyasikia nyinyi wala baba zenu hawakuyasikia. Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, kaeni hange, kaeni mbali nao. Fa iyyakum wa iyyahum, kaa mbali nao, usijikurubishi nao. Elimu ya pili nakuja, anasema man ahdatha fiha hadathan au awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, rawahu Muslim. Atakayezua jambo Madina, akaleta jambo ambalo halikutendewa na Rasulullah alayhi salatu wassalam, au akamsaidia mwenye kuzua jambo pale Madina, fa alayhi la'natullah, kwake ni laana ya Allah imshukie. Hai maneno ya Mtume, sio kama mtu akihutubu akisema watu wa bid'a laana iwashukie, wenye kuwapenda watu wa bid'a wananyanyuka, amewalani Waislamu, amewalani watu wenye wenzake. Mtume anasema Madina, atakayezua jambo Madina, ukaenda Madina ukafanya maulidi pale Madina, ukafanya dhikri ya kuimba kwamba unamsha wenye wamelala, unaimba la ilaha illa, unataja na nchi, wewe umezua jambo Madina, mtu akakuweka kwake akakutetea, kwako kuna laana ya Mwenyezi Mungu, fa alaihi laanatullah. Sio tu hiyo, wal malaika, na malaika wanakulani, sio tu hapo, wanasi ajma'in, na sisi tunamlaani. Hii ndiyo dini, ni ahadith, ni hadithi zimethibiti kwa Mtume. Ukiona mtu wa bid'a na mwenye kumtetea, hao laana ya Allah inawashukia na ya malaika na ya watu wote. Anakuja usikiwa watu hapa, tunataka kukuletea watu ambao tunawatizama sisi salafu salih waliotangulia, waliofahamu hii dini sawa sawa. Sikia gisi wamezungumza kuhusu watu wazushi katika hii dini, jinsi wametuambia tudini na watu waliozua katika dini ya Allah azza wa jalla, ahlul bid'ah. Ambao Burundi wapo, kuna wazushi Burundi, wanahutubu misikitini, wanatoa mawaidha, wapo ahlul bid'ah. Na majina yakitajwa yanatajwa. Kuna watu wa shehe wako huko wanakuambia usitaje jina. Hapa majina yametajwa na waliotangulia wema, na Allah ametaja majina mqur'ani, na Rasulu ametaja majina ndani ya hadithi ambazo zimethibiti. Sasa wanatuambia leo kwamba wewe bwana mwahurumie wenzenu. Anasema fahaju ahli albid'i wa munabadhatuhum min a'zami usuli ad-din allati tahfadhu ala almuslimi dinahu wa taqihi sharra mahaliki albid'i wadhalalat. Katika kumuhama mtu wa bid'a, kuachana naye, kumkatia, kumbloki kwenye simu yako, kuvuta jina lake, kumfukuza kwenye mlango wako, ni katika misingi ya hii dini. Min usul, ni katika misingi ya kujenga dini. Kumuhama, kuacha kuongea naye, kuacha ukane kwenye vikao. Mtu wa uzushi ambaye anacheka kwenye maulidi, anakata kiuno kwenye maulidi, na yangine ya uzushi, anatibu watu kiuzushi ambao masahaba hawakufanya wala rasulu hawakufanya. Unamkatia, unamblock kwenye simu yako, unamfukuza kwako. Waliotangulia walifukuza watu mbele ya mlango yao, anaambia mwambie waondoke, sitaki aingie hapa kwangu. Kwa nini? Mtu wa bid'a. Sababu wale walijua kwamba kuokopwa ni Allah peke yake ndio mwenye kuruzuku. Anasema katika kuhama watu wa bid'a ni katika misingi mikubwa ya hii dini, ndio ambalo litafanya uhifadhi dini yako isingiliwe na uchafu na sumu nini. Kuwahama watu wazushi, usiongee nao, si nao, na hiyo itakusaidia usianguke kwenye vitu ambavyo vitakuangamiza. Anasema qala Ibn Auni kana Muhammad ibn Sirina yara anna asra'a an-nas riddatan ahlul ahwa'i Wa kana yara anna hadhihi al-ayata unzilat fihim, anaona watu wenye kuritaji mbio mbio ni watu wa matamanivu ya nafsi, ni watu wenye kufuata mambo ya uzushi, ndio wenye ni rahisi kuacha dini, ndio rahisi wao, sababu matamanivu yamewajaa, kuacha imewashinda, mwisho wanajikuta wameacha dini, kama alivyosema Allah azza wa jalla, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wape onyo na tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri zake Allah na mtume wake, fitna itawaangukia. Ibn Kathir anasema fitna hapa maana yake shirki, watajikuta ni washirikina wenye kupinga amri za mtume polepole, wanazipinga, wanazua yao, watapatwa na fitna ambayo ni shirki, itawaangukia emu, watakuwa washirikina, maana ameshakuwa kafiri mtu akishakuwa mshirikina. Kwa hiyo watu wepesi kuacha Uislamu ni watu wa matamanivu, ahlul hawa, watu wa bid'a ndio wepesi kuacha dini. Kukataza watu wasikai na wazushi ni katika asili misingi ya hii dini yetu, misingi ya Ahlus Sunna. Tangu zamani walikuwa wanaziwia watu wasishirikiane na wale ambao wanazua katika dini. Ikiwa Ibn Umar anasema radhiyallahu anhuma, anasema hina suila anil qadariyya qala fa idha laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni. Sikia misimamo ya watu ambao Allah aliwafungulia fahamu ya dini. Amekuja watu kwa Ibn Umar kutoka mji mwingine, kule jamaa ametokea, kuna watu walizuka wanapinga kadar, makadara, na leo wapo. Makadara ni kuamini kwamba yote yanayotokea yamepangwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunafanya ni sababu tu. Yanayotokea yote, ukiumwa, ukitajirika, ukiwa maskini, ukigombana na mke wako, yote Allah aliyapanga, sisi tunafanya ni sababu tu. Pakatokea kundi la watu tunapinga, sema hapana, hakuna kadari, kila mtu anafanya yake yeye mwenyewe, jinsi anatokea ni yeye, hakuna mambo kusema Mungu alipanga. Wakasafiri watu kuja kwa sahaba kumuuliza mtu mwenye elimu ya haki, kumuuliza tufanye nini na watu kama vile hao ambao wanasema hakuna qadar. Walipomfikia Ibn Umar akawaambia hivi, mwende muambie hivi, Ibn Umar yuko mbali nao na wale wako mbali na Ibn Umar. Hakusema mkawaite tukae tufanye sulhu, hakuambia kawaite wala jamaa, tukae tujadili jambo hilo tupatane. Fikra za kizushi na asili za mbaya tunaletewa na mashehe kwamba tukae na watu wa bid'a tupatane nao. Huu ni Ibn Umar anasema, waambie wale watu kwamba mimi niko mbali nao. Kwa nini hakuwatumia ujumbe waambie waje tukae nao tujadili jambo hilo la makadara? Aliwaambia waambie mimi siwataki na hawako na mimi. Case closed, akaishia hapo. Leo nakuja na watu wenye hekima wapya, wamefahamu dini zaidi ya Ibn Umar. Tukae na tufanye suluhu nao, tuwabembeleze, tuwatakie wema watu wa bid'a. Muambie bana sanjotu, tukae tutafute baraza, tutafute chumba fulani, tukodi labda markazi, twende tukusanyike. Basi mnasemaje watu wa bid'a? Tupatane bana, kwanza tuheshimiane. Wewe ni mzee bana, uko mtu mzima bana. Sasa mimi yako wapi hao katika ahlu sunna wal jamaa wa zamani? Ibn Umar tumeshaanza naye hapa, kaletewa ujumbe na watu wanapinga makadara. Kwani asiwaitishi? Waje ni wanasihi. Hakuambia mwende mkawanasihi, kawaambia waambie hivi, wako mbali na mimi na mimi niko mbali nao. Akamaliza mazungumzo. Yako wapi ya kubembelezana? Tuletee ushahidi wa ahlu sunna, wapi walikaa na ahlul bid'a kufanya sulhu ya mazungumzo, wakichekeleana, wakinywa na kahawa, wakileta gazeti za soda, wakila na pilau, sababu kwa mazungumzo lazima watu wale waje na mandazi wagawane. Tuletee. Mtaambiwa mkitaka mnune, mkitaka msijaji huku, mkitaka mfanye lolote lile, lakini haki itazungumzwa. Nyinyi mnakuwa kina nani? Mnalingania watu wakae watu wa bid'a subject kusuluhisha. Tuletee, imetoka wapi hii katika dini? Ibn Umar, sikia mwingine katika maswahaba Huyu ni Ibn Umar anasema siwataki na mimi na wenyewe wasinitaki mpaka waamini kama makadara ni mambo yake Allah azza wa jal. Kati yenu mshapewa sumu kwamba hakuna makadara. Kati yenu mnafanya vitu kama hakuna hivi wala hivi. Chunga ndimi zako usipotezwe na shehe kwa kuwa ni kijana mwenzako, kwa kuwa anakuchekeshaga. Acha ule upuuzi bwana. Hii ni dini ya Allah. Sisi tunaposema tuchelee mtu, hatuna watu waliopita kabla wanachuoni ambao tunaangalia sisi, wale tushaikataja hapa, walipigwa viboko. Ibn Taymiyyah kafia jela mbima ya wakati wake, lakini leo ndio anatajwa. Yeye ndio anatajwa, tunasema rahimahullah. Aliyemfunga naye anamjua jina lake. Hata tuweke milioni moja hapa, mtaje yule aliyemfunga Ibn Taymiyyah anaitwa nani? Hatumjui. Na mimi simjui, sio mwetu, na mimi simjui, wala sina shida kumjua. Lakini tunamjua Ibn Taymiyyah rahimahullah aliyepigwa akafungwa jela akadhalilishwa akafungiwa kuongea, lakini leo anatajwa nani? Ibn Taymiyyah rahimahullah. Vitabu vyake vimejaa, tunavyo, wanachuoni wanasoma vitabu vyake. Wamwe tuchukue mwingine hapo usikie. Ibn Abbas, au temshaga wasikie Ibn Umar, Ibn Abbas, maswahaba wameishi na Rasulullah, wamemuona. Anasemaje kuhusu watu wa bid'a? Sikiliza. Anasema la tujalis ahla al-ahwa'i fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulubi. Usikai na watu wa matamanivu. Ni matamanivu ya kupenda kuzua ndani ya dini, kupendekeza jambo ndani ya dini, kujiona wewe unaona mbali. Sisi tunaona mbali bwana, tufanye hivi msikitini sababu itakuwa hivi bwana. Anasema la tujalis ni katazo, usikae na watu wa matamanivu. Kwa nini? Kukaa nao kunaleta ugonjwa ndani ya roho. Kwa kuwa roho zetu hatuzijali, tunajali ngozi na vya juu. Au timu kidole kwenye moto utaungua. Mtu abida akivaa miiba, bwana nipe ambia umevaa miiba bwana, mtu gani? Asim jamaa yako hapa akivaa biso ni mbona nitakupa mbona umevaa biso utanikata. Lakini kukaa naye ugonjwa unaingia rohoni mwako, dini ya kuharibikia. Hayo hatuyajali. Watoto wanakwenda kusoma kwa ibadhi kule kule Cavin Large kule, mtoto unakwenda kusoma Qur'an kule kwa watu wa bid'a ambao dini wameleta kivyao, wakimtukana Ali radhiallahu anhu, wakisema Qur'ani imeumbwa. Sasa mashehe wanaopeambiwa watu wa bid'a kama maibadhi, unasali Ijumaa kule Asiatike kule madhehebu ya Kiarabu. Ibn Abbas anakuambia usikae nao. Sasa tumfuate Ibn Abbas, tumfuate shehe wa Ulaya. Ibn Abbas anakuambia usikae nao. Ibn Umar anakuambia waambie siwataki na wenyewe wako na mimi. Shehe wao wanatuambia tufanye sulhu nao. Sasa wewe Ibn Umar tumfuate nani? Anasema Allah azza wa jalla, wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum, wale waliotangulia katika muhajir, wale masahaba wa Makka wakahama na wa Madina na wale watakaowafuata. Sasa wewe ni wa Makka wa Madina. Allah kataja muhajirin na ansar na wale ambao watawafuata wale. Ibn Umar ni katika muhajirun, Ibn Abbas katika muhajirun, alikuwa Maka kahamia Madina, wakaenda Madina kupigania dini kwa Waislamu wa kweli. Ndio tumeambiwa wamesema hivi. Sasa unatuambia pendekezo zako tufuate wewe. Waisema hakuna suluhu kati ya watu wa bid'a na watu wa sunna, hakuna. Shehe wote wasiwadanganyeni, atuletee ushahidi. Asema hojo katika vikao vyenu vya makahawa na TV mnachekelea watu, wanapoteza watu ima kwa makusudi au bila kujua. Bwana unatembea na hii mitandao leo kuna ya kishaitani, kile unasikia mpya imetoka mpya, unasikia anasema tukae nao ndio sawa, kaa nao huko huko ulionao huko, tengeneza huko. Fudail anasema, Fudail katika watu wema waliotangulia, maulama wasiokopa wanadamu. Sahib la tajlis ma sahibi bid'a fa inni akhafu an tanzila alayka laana. Sikia maneno ya laana sana, mimi usikae na mtu wa bid'a, mimi naogopa utapata laana. Sikia, kuna kitabu Sheikh anasomesha Sharh Sunna lil-Barbahari, mtafutia huu mstari huyu, fahdhar thumma hdhar ahla zamanik, nakupa onyo, okopa sana watu wa zama zako. Wenyewe unaweza kuongea nao, unawaona, mnachekelea, mnapana mikono, watu wa zama zako. Anasema aje? Wanzur Ala zamanika khasa, wanzur man tujalis wa mimman tasma, na uangalie utakana nani na utamsikiliza nani, sio kila mtu msikilize. Wa man tashab, nani utakaa naye. Wengine upokeze man tusahib, utakuwa na rafiki gani? Chunguza rafiki yako ni nani, sio kila mtu ni rafiki yako, mnapigana masimu. Akasema fa innal khalqa kul kaannahum fi ridda, watu leo utadhani wameacha chukia dini. Hakusema wameacha dini, watu kaannahum, watu wa leo utadhani wamesharitadi dini, hawataki. Mnataka kutuletea upuuzi katika dini. Sasa majina hapa, majina yametajwa, ila sitaji yako. Imam Ahmad akataja majina ya watu wa bid'a. Ukitaja jina wewe bwana, wamemwashiria na kumtaja jina, alafu tunaambiwa hivi, muache cha kuwataja, mmeshataja ya kutosha, acheni kusema bid'a tena. Tupo ushahidi kama bid'a ina stop yake ya kusimama. Tuletea ushahidi kwamba ukitaja bid'a mara 7 nyamaza sasa, hakuna ya 8. Kula hatu burhanakum. Hebu mshataja mara 12 ndio basi hivi sasa muachie, mchekelee. Leta. Mnapenda watu wa bid'a kwa siri, sio sema tu kama ndio jamaa zako, sio sema kama ni wenzako, ni wajomba zako, sema, lakini usilete kama ndio elimu ambayo unayo wewe, haina watu wa zamani. Usituambie kama ndio elimu wewe ndio umeipata wewe. Ibn Umar akiipata, Ibn Abbas hana, alipoambiwa makadaria akamwambia siwataki. Sulhu iko wapi ya wale na wale? Wao sulhu Hudaibia, walikwenda wakafanya sulhu Hudaibia. Hudaibia ilikuwa sulhu wewe unavyodai wewe, au ni Waislamu walikuwa ni madhaifu wakaziwiliwa, wakaambiwa masharti ya kufanya umra ni haya, wakakubali na roho na wauma. Umar alikasirika, mbele Rasulullah, alasna ala alhaqi, hatuko kwenye haki sisi? Ndio. Akamwambia ndio ya Umar. Sasa kwa nini tunakubali ya masharti turudie Maka, tumekuja turudie Madina, tumekuja kufanya umra sisi kumwabudu Allah, wala tuzuie? Unakubali ya Rasulullah? Mtume alishajua, ameambiwa na Mola wake, inna fatahna laka fathan mubina. Kisha ambiwa Maka ni ya kwako, ila rudi safari. Masahaba wajue, hawajaambiwa na Allah. Umar alikasirika, singekuwa ni suluhu. Suluhu anakasirikaga, suluhu anakasirikaga, ni suluhu. Ah, rais suluhu bwana. Suluhu gani maana? Hii ndio suluhu. Suluhu unakuwa unaridhia. Sasa ile walikasirika sababu haikuwa suluhu inavyopotosha wewe, ilikuwa ni Waislamu madhaifu. Wakaambiwa hamuingii Maka kufanya umra, hatuwaachi na hawezi kupigana wakati ule. Madhaifu wakaambiwa tunawapa masharti, leta karatasi. Akasema Ali, chukua uandike. Ali anasita kuandika, anaambiwa andika Muhammadun Rasulullah. Ule anaambia usisubutu, Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, usisubutu kuandika maneno. Tungejua kama ni mtume wa Mungu tungekuacha kufanya umra. Andika Muhammadu ibn Abdullah. Andika Muhammad mtume wa Abdullah, ndio tunafanya ndani ya maandishi haya. Aliandiki, anasita kuandika, roho inamuuma, lakini kumtii mtume akamwambia Ali, uktub, andika unavyotaka wao. Akamwambia huu mwaka mnarudi Madina, hakuna umra. Tumeshafika hapa nusu ya njia, hakuna gari wala kikorokocho, hakuna wala taksi wala hakuna. Wameshasafiri mchoko na njaa, wanaambiwa rudieni, hakuna umra. Masahaba anatazama Rasulullah, sisi sasa mbona imekuwa hivi? Hawa ndio wenye haki au ni sisi? Sisi ndio wenye haki. Sasa itakuwaje? Bora tufe, tupigane tufe? Hapana, turudi. Hiyo ni sulhu. Ni Allah anaonyesha hekima zake, uwezo wake kwamba nendeni hawa makafiri, kesho ni kwenu hapa Maka mtapachukua. Sasa walipokuwa kuchukua Maka palikuwa na sharti zingine, akija mkafiri kutoka kuja kwenu anataka kuingia dini, mumrudishe kwetu, lakini Muislamu akihitaji tunamzuia. Hiyo ushaona suluhu ya dhulma ya hivyo ikaitwa suluhu, ilikuwa dhulma, haikuwa yasa wafasiria watu maana ya sulhu, waelewe maneno yenu. Sulhu haiwaje dhulma ndani yake. Sulhu ni haki, ni uadilifu. Sasa mtu akitoka kule kwenye ukafiri aje kwenye Uislamu tumrudishe. Muislamu akihitaji apokelewe kule, turudie, tusifanye umra huu mwaka. Waliporudi Maka, walipokuja mwakani kuja kuchukua Maka, mbona pakuwa sulhu? Allah anawafungulia Maka sasa, nendeni mkachukue Maka. Wanakuja wanaume, wanakuja ya mguu na farasi, wanaingia Abu Sufyan, tunakuja.
Taki tunakusaidia jambo moja, mtu akiingia kwako hatumgusi, hata subutu tunamaliza. Mbona pa kwa suluhu? Takupotosha watu kijuni vitu gani? Sasa hao wako nje waje hapa wafanye suluhu wenyewe. Sisi tunaamini hakuna suluhu ya mtu wa bid'a na mtu wa sunna, hakuna. Kama ipo tuletee. Qul hatu burhanakum. Ibn Taymiyyah zama zake amekaa na watu wa bid'a wanampiga vita mpaka amefungwa. Suluhu ilikuwa wapi? Tuambie alipokaa nao kwa suluhu. Hii Imamu Ahli Sunna Ahmad ibn Hanbal aliporutwa barabarani anaambiwa aseme Qur'ani ni kiumbe, neno tu hilo limoja. Wengi hapa mkiambiwa ndio msalaba ni sawa, utasema kuna visa ya Kanada, sawa, msalaba ni sawa, ni sawa, leta. Nitatubia huko uwanja wa ndege wa New York, nitatubia ashhadu an la ilaha illallah, bora tuniingie bana. Sema msalaba ni sunna, hilo tu ni sunna, tena muakada, ni sunna ya nguvu, nipe. Wengi watasema hayo hapa, watasema tu. Sasa wewe tuambie, Imam Ahmad aliambiwa sema Qur'ani imeumbwa, hilo neno tulisema, tukupa uhuru wako. Wala kusema tufanye suluhu bana, tukae tujadili kwanza, alafu tuombane misamaha. Sababu ndio maana ya suluhu. Suluhu mtaombana misamaha, mtatakana radhi, mtacheka, mtachangia soda, mtapata baada ya basi. Umeambiwa sikane mtu wa bid'a. Achana kupotoza watu. Nyi vijana mnasikia mitandao katika vikao vyenu vya makahawa na matebe, vikao vya upotovu. Mnasikia watu wa nje mnawatetea, mnawasifia sababu ni vijana wenzenu. Watakupotosheni katika hii dini. Hii dini sio yao. Hii dini ni qala Allah, Allah kasema, Mtume kasema, nafahamu maswahaba. Tuletee waliosema suluhu na watu wa bid'a, tuletee riwayat, tuletee mapokezi. Tunaona hapa, tunaona hapa, tunaona hapa ni hivi, tuletee. Na hutoleta mpaka siku utaota mvi kwenye mapua. Sheikh atajibu maswala.